Bibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa. Ni page number 1 ya Amplifier, Vido Vidoxes in the house. Millard Ayo hapa, pembeni yake Frida Amani, kama dawa kama sawa.
Oh yes.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Okay.
All right.
Sawa, Vido Vidoxes yuko hapa tayari kwa ajili ya page 1.
Ndio. Of course, na twenzetu kwa Madiba SA South Africa, ambako star wa Marekani kawavuta mastaa wa Bongo wakafanya watuonyeshe kwamba wao wamejapatia maisha.
Yeah.
Yeah, tumeona wako kule kina Bill Nass, tumemwona Dayo, tumemwona Chino Wanaman. Chino kuna namna, kuna video ameposti anajifanya kama da anasikitika hivi, anaona kitu cha maajabu.
Yeah, tuache kidogo chini.
Umeona eh? Lakini ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye ni Dayo, na Dayo ameshare na sisi ikiwa ni safari yake ya kwanza yeye kwenda South Africa.
Yeah.
Lakini licha ya kufika South Africa kwa mara ya kwanza, amepata bahati ya kumwona Chris Brown na performance, kila kitu. Nini kilimpeleka? Ni hiyo hiyo show au kuna mengine?
Yeah, mimi niko South Africa. Nimealikwa, kuna party kwa ambayo inafanyika siku ya leo tarehe 16. Yeah, so mimi nimekuja kwa ajili ya party. Lakini kulikuwa kuna show ya Breeze inaendelea, bado zinaendelea. Kwa hiyo tumepanga na sisi tuende tukatazame baadhi ya vitu tujifunze. Umeona bwana. Mimi nikiwa kama msanii nimejifunza vitu vingi sana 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 sana, ikiwepo maandalizi ya show, umeona bwana, kujiamini. Kuna vitu vingi ambavyo unajua mimi nikiambiwa nifanye lazima nitakuwa naogopa. Na zile kama kwa sababu jamaa urukaji wake wa kamba anapokuwa anaruka kule juu ni anapaa kwa sekunde tu ameshafika sehemu nyingine. Kwa hiyo yani ni kitu kinachonishangaza mimi, ni kwa sababu nimekuwa nikitazama show za nyumbani, watu kwa namna wanavyokuwa wanaruka na kamba inakuwa ni tofauti ambavyo unavyoona huku. Yaani mtu anapaa per second, yani fyup, yuko sehemu nyingine, ambapo Bongo unaona kabisa mtu anatembea taratibu. Unaona bwana, tunafanya, tunajitahidi, tunafanya vizuri, lakini hao jamaa wana experience, wanajiamini sana. Yani ni kitu kigumu ukimwambia mtu afanye hivyo lazima mtanitoa uhai sasa. Na kingine ambacho nimejifunza, uandaaji, maandalizi ni makubwa sana. Ukicheki pia jukwaa, ukicheki pia wasanii pia wanavyo, ukicheki kama Breezy amewasupport sana wasanii wa huku. Yani alivyofika huku, I mean, alifanya kama uchunguzi, kuna uchunguzi alifanya kama sijui nieleze vipi, yani kama kuna msanii gani anafaa vizuri, kuna nyimbo gani na hit huku. Kwa zile ngoma ambazo zimefanya vizuri, zinafanya vizuri kwa kipindi hichi huko South Africa, wale wasanii wote kawapandisha kwenye jukwaa. Kama wasanii labda kuna msanii ambaye amesafiri, basi anaicheza tu nyimbo yake, anamsurprise, umeona bwana. Kwa hiyo yani unaona kabisa kuna support, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa ubunifu mkubwa sana. Ukicheki pia walivyotengeneza stage, yani ni tofauti ambayo sijawahi kushuhudia katika macho yangu. Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu vya tofauti tofauti sana. Yani naomba Mungu na sisi, Mungu ajalie na sisi tufanye zaidi, tufanye kama wanavyofanya au zaidi yao, kwa sababu unakuwa unatamani pia na mimi ningepanda katika hiyo stage. Noma sana, lakini naamini tutafika, sababu tunafanya vikubwa zaidi.
Umemsikia eh?
Yeah.
Sema kuna sehemu hapo amesema huku kwetu ukiona mtu anatembea na kamba unaona kama anachukua muda kidogo. Kamsema nani, Zuchu
Wameshapanda kamba wengi, kapanda Zuchu, kapanda Harmonize.
Harmonize.
Wanakaaga lakini unajua kutokea uwanja ule mpaka huko sio poa.
Yani anasema kwamba wanachukua muda mrefu, sielewa.
Yaani ameshangaa sana kuona ile Chris Brown anavyotembea na kamba angani. Yaani kwake ameona inachukua muda mfupi sana. Yaani kama kuna zaidi ya teknolojia inatumika.
Yaani ni vup yuko kule, vup yuko
Yuko
Of course.
huku.
Huku kwetu anaona da.
No, sema hii ya huku si inakuwa ina tofauti kidogo kwa sababu aina yake inakuwa kama kamba moja ile, kama kuna kitu kingine kinawavuta pia juu. Hii ya huku inakuwa moja ujue. Kwa hiyo inabidi atembee huko mpaka afike anapoenda kuperformia.
Kwa kifupi anakuwa anatambaga kwenye kamba. Ila kule anakuwa ananyanyuliwa na kamba.
Na ile wanatumia nguvu ile. Ile inabidi wewe una mazoezi.
Ni mazoezi.
Ile msichukulie poa kabisa. Yaani tena Zuchu ya Harmonize nilionaga imeenda muda mrefu kidogo. Ya Zuchu niliona kama imepunguza muda. Basi ana mazoezi vizuri sana. Sababu kutokea kwenye upande ule wa kule mpaka ufike chini na utue na usiumie. Sio poa. Sema hizi mambo za kamba kamba, ngoja siku moja labda Chris Brown akija atufundishe alifanyaje.
Okay.
Anazipatia vizuri.
Tujifunze, tuibe pale kwake. Hata wasanii wengine wa huko.
Nafikiri naye pia Yeye ana mazoezi lakini unamwona atakiwa kama ni kamba ina mvuto, unaona mwili wake akiwa anajiachia.
Ameshafanya sana. Hiyo sisi tumeiona tu kwenye hiyo show hapa South Africa, lakini show zote Chris Brown ikishafika kwenye ule wimbo anaruka ruka hivyo hivyo huko juu. Kashazoea. Kashazoea kuning'inia huko juu hivyo.
Okay.
Yeah. So hiyo ni kuhusu kule South Africa na kile ambacho alifanya Chris Brown na mastaa walioko. Dayo ndo kaongea. Tukitoka kwa Dayo, Stan Bakora. Sababu ya Stan Bakora, jana kilitokea kitu, kulikuwa kuna issue ilikuwa inafanyika pale Leaders inamhusu Kajala na Harmonize. Mwandaji mkuu ni Mwijaku na Stan Bakora alikuwepo. Baadaye tukaona watu wengine wakajitokeza, ikatokea vurugu, na ile vurugu ikapelekea kile kitu kwenye dakika za mwisho mambo yakawa sintofahamu nini kimetokea, maana huyo Harmonize hakuonekana wala Kajala, kwa sababu watu walihisi Harmonize atatokea na Kajala atatokea. Sasa Stan Bakora ambaye alikuwa ni miongoni mwa waliohusika kwenye kuliandaa anatuelezea nini kilikuwa kinatokea.
Ile bwana ni kweli, sio umeelewa? Ile ilikuwa imeandaa tamasha na Mwijaku pale vile.
Ndio.
Ile pale. Sasa wale mimi nimeiona gari yao muda mrefu sana.
Ndio.
Pale hakuna drama ambayo imetokea kwa sababu lile tukio tukua actually aloandaa kabisa rasmi ni Mwijaku. Alikuja kunishirikisha mimi, basi tukaamua kushirikiana ili kuandaa kile kitu. Kwa hiyo baada ya pale sisi tunaandaa, tunajua hakuna ambacho kingetokea, yani hakuna mtu ambaye alikuwa anajua kile kama kingetokea. Wakati mimi niko pale, ile gari kiukweli niliiona muda mrefu imepaki. Baadaye mimi wakati naiona ile gari nikawa namuona mtu anapanda juu kwenye lile gari. Lakini kwa sababu ilikuwa kwa mbali nilikuwa sijaelewa ni nani. Nikaona baadaye mtu anampa speaker, nikashangaa mtu kashika na bango tena anaanza kuongea. Kwa wakati anaanza kuongea alikuwa anaongea kwa mbali, mimi wala sikudoubt chochote kwa sababu nilijua yeye anaongelea kwa huko huko, kila mtu acheze mechi zake. Lakini sasa imefika wakati amesogea mpaka pale pale ambapo sisi tunafanyia shughuli yetu. Akaendelea akaongea tena, nilikuwa naongea naye mwanzoni huku nacheka, nika bana masiala tu labda mtu naye anaamua atafute upepo wake, maisha mengine yaendelee. Ikafika wakati anakwambia mimi navunja hili bango. Kwa hiyo kwa sababu kuna gharama zimetumika, mimi sikuwa razi kwenye kile kitu kiukweli. Na kwa hiyo sikuwa razi kwenye ndaa, ikatokea hali ile tukapishana pishana hivyo, kugombana kiasi, basi hivyo. Najua ilikuwa ni hasira, lakini mwisho wa siku maisha mengine yanatakiwa yaendelee.
Okay, na sababu kubwa za Mwijaku kuandaa ile ilikuwa nini? Kwa sababu Kajala alishaposti mtandaoni kuonesha hayuko tayari, yani hana taarifa zozote, na pia Harmonize alionyesha hana taarifa zozote.
Harmonize ni mtu ambaye saizi ana kiu sana ya kuingia kwenye ndoa. Na wewe unajua the way ambapo mimi niko na Harmonize. Ukimwangalia Harmonize unaona kabisa roho yake ni Kajala. Na Kajala anaficha ficha tu, lakini na yeye ukimwangalia Kajala unaona kabisa roho yake ni Harmonize. Kwa hiyo wawili hawa sisi tumekuwa kama hatuko tayari kuwaona wanaendelea kuzini, basi tukamuita mpaka shehe ili abariki kwa ajili ya Harmonize aoe pamoja na vijana wengine wote ili waache huu uzinzi.
Okay, kwa ile mlifanyia kama ni dua na nini kwa ajili ya kupatanisha hiyo itokea.
Ile ni dua kwa ajili ya kufanya bwana Harmonize aoe.
Okay, amuoe nani sasa? Kajala, maana picha yake ilikuwa na Kajala.
Amuoe Kajala.
Umesikia eh?
Yeah.
Kwa ambao hawakuelewa picha ukiwa na watu wanakupenda hivi, yani kuna watu wanaweza kukaa bana, nataka Frida aolewe. Wanaenda na kuandalia bango na kila kitu.
Msije mkalogwa mkanifanyia hivyo. Unless huyo mtu niwe na uhakika naye, niko naye na nataka mimi hizo mambo, la sivyo nawafungulia kesi. Na sina utani na nyinyi. Na mtanilipa.
Okay, unahisi utakuwa unacheza na brand yako eh?
Kabisa.
So unamwambiaje Harmonize?
Sijui mimi na Harmonize nini. Kwani ile imekuwaje? Ni kweli ama nini? Mimi sijui.
Hujaelewa?
Yaani sijaelewa chochote kilichotokea pale.
Okay.
Alafu pia wale unajua tusiwasemee sana. Kuna kipindi tulishaona hawako kabisa pamoja na nini na wakarudi tena vizuri. Tukao hatutaki kuwasemea kabisa. Tukatafute vilimo hapa.
Majembe tukalime.
Vizuri kabisa.
Okay, kwa kuiweka tu sawa, ambaye hajasikia, Stan ameelezea kwamba ile waliandaa ni Mwijaku na lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kumfanyia vile dua sijui Harmonize aoe. Na wao wanaona kabisa Harmonize kama bado anampenda Kajala.
Kwa amuoe Kajala.
Harmonize Kajala. Na hata mara mwisho Harmonize kwenye performance aliyoifanya ya show zake amemtaja tena Kajala kwenye stage. Amekuwa akimtaja mara kadhaa.
Hata kuna wimbo hapa umeachia amemtaja Kajala.
Amemtaja.
Watu wa karibu ambao wamewahi ku hang out naye hivi karibuni anamtaja. So ile imewatengenezea hawa wakaona basi huyu ndo wako, ngoja hivyo.
Okay.
Na ili sakata lilianza kama lina wiki hivi, niliona Kajala aliposti mtandaoni akasema yeye hasihusishwi kwenye mahusiano na mtu yoyote. Yuko single. Na Harmonize naye baadaye akaja akasema kwamba simu ni nyingi zinaita kwake ila hajui chochote kinachoendelea. Na hata hao kwenye maelezo yao huko mbele waliniambia ni kweli Harmonize alikuwa hajui, waliplani wao kama wao. So waliamua wao kama wao kwa sababu ya ukaribu wao na Harmonize wakayafanya.
Okay.
Na yule upande mwingine wa Kajala ambaye anasema Kajala hana taarifa yote, akaenda naye kufanya vurugu kukanusha, kwa sababu vyombo vya habari vilikuwa vimeenda, labda vitategemea kuona Kajala au Harmonize atatokea pale.
Okay.
Which haikuwa hivyo.
Sawa.
Sawa.
Shukrani sana kwa Video Vidonga.
Haina noma.
Yes, tumekaa kaa watu kwenye page number 1.